Yes bana, mashabiki wa timu taifa ya Tanzania wa Tanzania tumeamka na furaha kubwa sana siku ya hivi leo mara baada ya timu ya taifa ya Tanzania kututoa kimasomaso pale nchini Algeria, tukipata suluhu ambayo imetupa nafasi ya kwenda kushiriki mashindano ya AFCON kwa mara ya tatu. Tulifanya hivyo mara ya kwanza mwaka 1980, lakini mara ya pili ilikuwa ni mwaka 2019 na hii ni mara ya tatu timu ya taifa ya Tanzania inapata tiketi ya kwenda kushiriki mashindano makubwa ngazi ya timu za taifa barani Afrika, kwa maana mashindano ya AFCON. Siku ya jana Uganda walihitaji timu ya taifa ya Tanzania ipoteze mchezo ili wao washinde na kwenda kushiriki mashindano haya ya AFCON, lakini Uganda walishinda goli 2-0 na Tanzania wamepata alama moja ama tumepata alama moja muhimu ambayo imetufanya tufikishe alama 8 juu ya Uganda ambao wamemaliza hatua ya makundi wakiwa na alama 7, Algeria wakiwa ndo vinara wa kundi. Kwa hiyo timu ya taifa ya Tanzania imetutoa kimasomaso. Si wa Tanzania tu wa kawaida, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, timu hii pia imemtoa kimasomaso na kuna ahadi pia aliahidi na itakwenda kutimizwa. Mimi naitwa Nahodha mstaarabu pana kwa dimba, niite Jacob Mlai, mwana michezo pekee mwenye uwezo kucheza michezo zaidi ya mitano kwa ufanisi mkubwa. Ili VOT Media mara zote tumechangamka na tunakupa zile taarifa na ripoti kamili za kile ambacho kinaendelea kujiri kunako medani za kimichezo asubuhi ya kipekee, asubuhi ambayo inatupa faraja kubwa sana kuelekea katika mashindano husika. Sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan mara baada ya ushindi siku ya jana ametuma pongezi zake kwa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Anasema kwamba ongereni vijana wetu wa Taifa Stars kwa kufuzu michuano ya kuwania kushiriki fainali za Kombe la Mataifa Afrika kwa maana ya AFCON. Mmeandika historia, kwani ni mara yetu ya tatu kufuzu tangu kuanzishwa kwa mashindano haya. Nawatakia kila laheri. Hiki ndicho ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwa maana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana Samia Suluhu Hassan, kile ambacho amekiandika. Lakini kutoka kwenye Wizara ya Michezo, kwa maana Utamaduni, Sanaa na Michezo, Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Saidi Yakub aliwasilisha pia salamu za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan mara baada ya kufuzu AFCON 2023, ambapo mashindano ya AFCON yatafanyika pale Cote d'Ivoire ama Ivory Coast. Mashindano yanakwenda kufanyika pale. Katika salamu hizo pia amegusia kuhusu zawadi ya pongezi kwa wachezaji na benchi la ufundi kwa kufanikiwa kufuzu AFCON kama ambavyo mheshimiwa alitoa ahadi, kwa maana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo Taifa Stars wamelamba kiasi cha shilingi milioni 500 kwa kufuzu mashindano ya AFCON ambayo itafanyika pale Ivory Coast. Milioni 500 zimeenda kwa upande wao. Ni moja kati ya jambo la faraja sana kwa timu yetu ya taifa Tanzania, hasa kile ambacho wamekifanya chini ya kocha Adel Amrouche ambaye amehakikisha kwamba timu inapata tiketi ya kwenda kushiriki tena mashindano ya AFCON, mashindano makubwa ya Afrika. Kumbuka kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Mara zote tumechangamka na tunakupa ripoti mbalimbali za kimichezo. Mimi naitwa Nahodha mstaarabu Jacob Mlai, asante, tukutane wakati mwingine. Story nyingi ziko hapa za kimichezo na lengo ni kukaa, kutulia na kukupa kile ambacho unastahili kuweza kukipata. Chao.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.